Wakikusanyika wawili watatu kwa ajili ya jina langu, niko katikati yao. Oh, wakikusanyika wawili watatu kwa ajili ya jina langu, niko katikati yao. Ni maneno ya Yesu, maneno ya Yesu, ni maneno ya Yesu kwa wamwaminio. Kusanyiko letu hili, ibada yetu hii ni tofauti na vikao na makusanyiko ya kawaida, kwa kuwa Yesu yuko hapa, anatenda kazi pamoja nasi. Basi tuheshimu ibada zetu na kusanyiko letu. Basi tuheshimu ibada zetu na kusanyiko letu. Bwana Yesu yupo hapa, yupo. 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 Tuheshimu ibada zetu, tuheshimu ibada zetu, maana si kusanyiko la kawaida, maana si kusanyiko la kawaida. Ibada ya neno la Mungu si ibada ya kawaida, japo wengine huchukulia kama kusanyiko la kawaida. Utawakuta wengine wanachat wakati wa neno, waimbaji wanasimama waimbe, wengine wanasengenya. Bwana Yesu huja katika ibada, awafungue waliofungwa. Bwana Yesu huja katika ibada, awaponye walio wagonjwa. Bwana Yesu huja katika ibada, awabariki wanaohitaji baraka. Kwa nini waleta dharau katika ibada ya Mungu? Mheshimu Mungu usije ukapigwa. Heshimu ibada usije ukalaniwa. Heshimu ibada ya Mungu, maana kuna nguvu, nguvu ya Mungu. Roho wa Mungu yuko hapa. Bwana Yesu yupo hapa, yupo. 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 Tuheshimu ibada zetu, tuheshimu ibada zetu, maana si kusanyiko la kawaida, maana si kusanyiko la kawaida. Kila jambo na wakati wake, usichanganye nyakati. Wakati wa neno usikiliza neno, wakati wa sifa msifu Mungu, wakati wa maombi muombe Mungu kwa moyo.
Ibada baba, ninakukumbusha kuiheshimu ibada mama, uiheshimu ibada kaka, ninakukumbusha kuiheshimu ibada dada. Yeah. Bwana Yesu yupo hapa, yupo. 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 Tuheshimu ibada zetu, tuheshimu ibada zetu, maana si kusanyiko la kawaida, maana si